Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru sana kweli Chale nilipokuja naye hapa, na hata mimi nilikuwa namuogopa huyu Chale. Alikuwa sio mtu, alikuwa kama ni mtu sijui ni kitu gani ninatembea nalo, lakini sasa hivi naona nguvu ya Mungu inafanya kazi. Chale anaonekana anarudi kuwa kijana na sura yake ile inarudi. Na mimi namshukuru Mungu sana, nawabariki, nabariki na kanisa hili na mchungaji wetu, namtia nguvu sana.
Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Anasema ya ajabu mno. Ina maana kama basi ni ya ajabu mno, ni yale mambo ambayo hata ulikuwa utegemei yafanyike, si ndio? Yaani mno si ni kivumishi kama niko sawa? Yaani ya ajabu mno ni yale maajabu, yaani kile kitu ambacho ulikuwa utegemei unakiona kinafanyika, unaanza kushangaa. Amina. Lakini anasema kuliko yote tuyaombayo. Yaani unaomba hiki, Mungu anakutendea zaidi. Amina. Unaomba mtoto, Mungu anakupa mapacha. Haleluya. Kwa hiyo kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Katika kusoma nikachukua nikasema attention, yaani kuna eneo ambalo ukisoma unasikia roho inakwambia hapo hapo. Kitu ambacho nimekiona hapa, kwanza ya ajabu mno nimeshakiongea, lakini kuna neno imejificha kabla ya nguvu, inasema kadiri ya nguvu. Kadiri ya nguvu. Hii kadiri ina maana gani? Ina maana hapa kiwango tungejadili, lakini kwa sababu ya muda twende. Yaani kadiri ya kiwango wewe utakachomtafuta ndiyo nguvu utakayokuwa nayo. Amina. Yaani kadiri ya nguvu iliyoko ndani yako. Hii nguvu inakujaje? Haleluya. Kwa hiyo ni kadiri ya kiwango, kiasi. Elewa maana ya kadiri. Hapa ina maana juu ya nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako. Amina. Jitihada ambayo utakuwa nazo kumtafuta Mungu na kutafuta vile vigezo ambavyo vinakufanya uwe na nguvu, ndiyo nguvu utakayokuwa nayo. Lakini kuna huo mstari wa 21 anaanza na naam, alafu anaweka mkato. Ameanza kwa herufi ndogo, ikiwa na maana kwamba ina maana inajazilizia mstari wa 20. Kama niko sawa, kama mstari unaanza alafu ukawa na herufi ndogo, sio herufi kubwa, ina maana unategemeana na ule uliotangulia. Haleluya. Kwa hiyo hapa kuanza kwa naam, alafu ukiangalia naam, kama una Biblia yako, hiyo naam imeweka mkato. Kwa hiyo utulie hapo, kutafakari ana maana gani? Kwa nini ameweka naam na kwa herufi ndogo? Ni kwa sababu hii inaenda kujazilizia kwenye ile mstari wa 20 ambao ni kauli mbiu yetu. Ina maana anadhibitisha kile kilichoandikwa kule ndivyo kilivyo. Amina. Yaani hiyo sentensi ndiyo, au unaweza ukasema ni kweli, alafu kaendelea. Au angesema ndivyo ilivyo, alafu akaendelea. Au angesema imedhibitika. Yaani ule mstari ule wa basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo na tuyaombayo, kadiri ya nguvu itendayo yote, imedhibitika. Amina. Na ni kweli. Anasema naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Alafu akasema amina. Ina maana hapo kwenye atukuzwe kwenye mstari wa 20 unakuta kwamba kuna kanisa. Anasema atukuzwe katika kanisa. Kanisa si ni wewe? Si miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa hiyo tukiwa na zile nguvu, zile nguvu zitathibitika ndani yangu. Sema hivi, Zile nguvu zitathibitika ndani yangu. Anasema naam, imethibitishwa. Ni kweli kwamba ile nguvu itendayo kazi imethibitishwa ndani yangu. Amina. Na anasema ndani ya kanisa hili, anasema Kristo Yesu. Namba mbili anasema itendayo kazi, naam, atukuzwe katika kanisa, ndo ndani yangu ya mwili wangu. Amina. Lakini ina maana hii nguvu ikiwa ndani yangu, Yesu Kristo atatukuzwa kwenye kusanyiko letu, ambaye anasema katika Yesu Kristo. Yesu Kristo si ni mwili mmoja wa kanisa? Amina. Kwa hiyo ndo Yesu Kristo, katika Kristo Yesu, ina maana katika kanisa, katika kusanyiko, lakini hasa vizazi na vizazi, katika familia yako milele na milele. Mpigie Bwana makofi. Maliza anasema amina, ina maana na iwe hivyo. Haleluya. Sasa katika kusoma nikagundua vitu kama hivyo, lakini pia nikaanza kujiuliza, sasa hii nguvu tunaipataje? Na hii nguvu inategemeana na nini? Yaani shika kuwa na nguvu ya hivi. Amina. Nguvu ya hivi ina faida kubwa sana. Haleluya. Nitoe mfano. Naomba ni Wambura. Wambura unaweza ukasimama. Nani anamkumbuka Wambura jinsi alivyokuja? Unaweza ukatuambia ulikuwa unasumbuliwa na nini? Amina. Alichasahau kama alikuwa anaumwa. Mpigie Bwana makofi. Wambura kama alivyokuja, yeye alipokuwa anasimama hapa, jasho lilikuwa linatoka mwili mzima. Yaani ilikuwa inatoka, anaroa mwili mzima. Nafikiri walikuwa wanapata kazi kweli, lakini mtumishi wa Mungu alikuwa akimshika mkono, anaenda naye mpaka ofisini. Mpigie Bwana makofi. Yaani la kwanza kabisa mtumishi wa Mungu alionyesha upendo juu ya Wambura, kumjali kama ni mtoto, lakini pia ni mshirika mmoja wapo, lakini ni mwili mmoja pamoja na sisi. Haleluya. Kwa hiyo Wambura alichukuliwa na mchungaji mpaka akawa anamweka kwenye gari, anampeleka nyumbani. Unajua huo upendo unaweza ukamfanya Wambura apone kisaikolojia. Amina. Kwa hiyo Wambura akaendelea hivyo, anakuja, anakaa, alikuwa hawezi chochote, anakaa tu, anaenda anaombewa, wakati mwingine anaenda anapotea njia ya nyumbani. Lakini kwa sasa hivi Wambura anajua masaa ya ibada. Wambura humu nimekuja kuongoza maombi saa 1, sijui amekuja saa ngapi, alikuwa amekaa hapo. Amina. Lakini kama mlikuwepo Jumatano, Wambura mtumishi wa Mungu alivyonyanyuka kuja hapo, Wambura alienda akachukua Biblia na notes za mtumishi wa Mungu na kitabu akaweka hapo. Amina. Lakini alipomaliza kuhubiri alikuja kuchukua hapa akapeleka pale alipokuwa. Mpigie Bwana makofi. Mimi nilifurahi sana nikaenda kumpa mkono kwa sababu niliona huduma iliyoko ndani ya Wambura. Amina. Yaani huyu ni shemasi ajayo. Mpigie Bwana makofi. Wambura ukae. Lakini ikiwa unaangalia Wambura jinsi anavyocheza siku hizi wakati wa ibada hapa, yake imerudi. Amina. Yaani sasa hivi uhai wa neno lile, neno letu ni hai, linafanya kazi ndani ya Wambura. Amina. Hebu tumnyanyue tena mwenzetu pale Charles. Charles. Pigie Bwana makofi. Charles kusimama tu ni ushuhuda mbele za Bwana. Naomba uje mbele. Yaani tunapokuwa tunasema nguvu itendayo kazi ndani yetu, tunaiangalia zaidi hapo. Unaweza ukawa unawaza vitu viko mbali. Haleluya. Yaani unaweza ukawaza vitu haviko hapa. Amina. Kumbe vitu viko mahali hapa. Ayageukia huku. Huyu ni Charles, sio Charles sasa. Amina. Mnamuona? Mnamuona anafuata, amesikia amekuja, alafu akasimama. Nani alimuona wakati amekuja? Mlikuwa mnafikiri ni kijana au ni mzee? Sasa hivi pigie Bwana makofi. Lakini Charles sasa hivi sana, mama labda utusaidie. Unajua hivi vitu tuwe tunavisema, yani tunasoma Biblia unafikiri kwamba ni historia, kumbe nguvu hiyo itendayo kazi iko mahali hapa. Amina. Tumuite mama yake, sijui ni bibi yake, aje atuelezee alikuwaje na sasa hivi anaendeleaje. Haya mambo tuwe tunayasema ili na wewe upate nguvu ya kuamini kwamba Bwana yuko mahali hapa na anatenda kazi. Tusaidie mama, alikuwaje na nguvu ime
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru sana kweli Chale nilipokuja naye hapa, na hata mimi nilikuwa namuogopa huyu Chale. Alikuwa yani alikuwa sio mtu, alikuwa kama yani ni mtu sijui ni kitu gani ninatembea nalo, Lakini sasa hivi naona nguvu ya Mungu inafanya kazi. Tayari anaonekana anarudi kuwa kijana na sura yake ile inarudi. Amen. Na mimi namshukuru Mungu sana. Yaani nawabariki, nabariki na kanisa hili na mchungaji wetu, yaani namtia nguvu sana.
Mpigie Bwana makofi. Chale, asante. Na sasa hivi Biblia anasoma? Sasa hivi anaweza kusoma Biblia?
Yeye anakaa naye anasoma. Kwa vile anasoma machache lakini anaendelea kusoma.
Ongeza makofi kwa Bwana. Naomba Chale ukae. Barikiwe. Chale sasa hivi akiwa tunaimba hapa, anaweza akapiga makofi. Kitu ambacho ni hatua moja kubwa sana ambayo imeendelea ndani yake. Tumuite mwingine Maria. Nafikiri umsindikize kwa sababu Maria Kiswahili nakuwa kidogo. Angalia huko. Mama, tupe maendeleo ya Maria. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nashukuru kanisa na namshukuru na mchungaji, kwa maana Maria wangu alikuwa anaanguka kwa siku mara 10. Leo nilipokuja hapa ameanguka mara moja, tangia siku hiyo hajawahi kuanguka mpaka sasa. Bwana ni mwema, ainuliwe wakati wowote.
Amina. Basi ongeza makofi kwa Bwana. Na hayo ni machache tu kwa yale ambayo Mungu amefanya. Amina. Sasa tunapokuwa tunasoma hili neno, tulisichezee wala tusione kwamba ni mazoea. Yaani.